Bwana, kuelekea katika michezo ya kimataifa, mechi za kimataifa pale katika uwanja wa Azam Complex. Tuanzie hapa nyumbani kwako kwanza, kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo. Mchezo wa kwanza mabao 2-2 ugenini. Tunasubiria kitakachotokea katika dimba la Azam Dar es Salaam. Zinho, vipi kuelekea katika mchezo huu Simba unavyoiona Simba yako, lakini pia unavyoona Power Dynamo katika mchezo wa kwanza? Tunajua katika mchezo wa Simba wa juzi dhidi ya Coastal Union walikuwepo baadhi ya watu wa Power Dynamo wakiangalia mchezo huo ili kuikabili Simba katika mchezo huo. Tuanzie hapa.
Ni kweli, tunashukuru kwanza, alhamdulillah, niko afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni kweli tulitoka Zambia Ndola kucheza na Power Dynamos tukatoka goli 2-2. Ni kitu kizuri na tumejivunia kwa sababu kwa kocha wetu wa Robertinho amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa hapo nyuma na makocha wengine. Kwenda jijini au nchi ya Zambia kwenda kuondoka na pointi moja ni jambo kubwa na ni jambo la kushukuru. Na pia mechi ile sisi tuli maintain vizuri, japo kipindi cha kwanza walidominate sana Power Dynamo, na sisi kipindi cha pili tulidominate na kuonyesha nafasi na kukosa nafasi ambazo chances za mbali, na imani mwalimu aliziandika pembeni na kuziangalia na kuzirekebishia. Ndio maana kati ya mchezo wa Coastal Union tukapata magoli ya kipindi cha kwanza, magoli matatu kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi ninachoambia tu Power Dynamo wasije na akili yao wakajidanganya wakasema kwamba wanakuja ku qualified kwenda group stage mbele ya Simba Sports Club katika nchi ya Tanzania. Kama walishindwa kutufunga kule goli 2-3, wajue tu safari yao wanayo. Simba tumejipanga vizuri, Simba tupo vizuri, na Simba ipo na hari na morali kama hivyo unavyoona, na tuna uhakika kwa mechi hii Power Dynamos kakoswa goli 3-0. Nadhani interview hii watu waiweke pembeni na waiweke kama recall. Baada ya mechi waiangalie tena. Na waambia Power Dynamos amekoswa goli 3.
Unadhani Power Dynamo watakuwa wepesi hivyo kama unazungumza? Tukumbuke mchezo ambao mlichezwa pale Ndola ilikuwa sio mchezo mwepesi sana kwako kwa kile ambacho alikicheza pale Dynamo, japokuwa ya kwamba mlitoka sare ya mabao 2-2.
Mimi kule nilienda kucheza mchezo wa kitekniki kwa sababu yule yuko kwao na mcheza kwao tunzwa. Yeye alicheza kati anavyocheza, mimi nilienda kutafuta matokeo au kupata draw. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kwamba kuonyesha ule umahiri wangu kwamba mimi nisifungwe ila nipate goli la ugenini. Kwa sasa meza inasoma goli 3-2 kutokana na goli la ugenini. Kwa hiyo kwa tuseme kwa mbinu yangu ya kwanza au kwa mission yangu ya kwanza imesha faulu. Nasubiri mission ya pili kwa upande wa kwangu. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi nisimruhusu Power Dynamo kupata goli na mimi niendeleze kufunga goli za zaidi ili kujielekea nini ulinzi zaidi. Na imani hiyo kwa sababu kama nimeweza kupata goli 2 kwao na uwezo wa kumfunga goli zaidi ya 3 hapa nyumbani kwangu, na nafasi nizo create kule ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi sina tatizo, sina wasi, na nina imani ya Power Dynamos watakuja kushusha virago vyao hapa jijini Tanzania, katika nchi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam, kushusha virago vyao vya nini vya kuacha pointi.
Juzi kwenye mechi ya Coastal Union mlishinda mechi ile, lakini mashabiki wa Simba wengi walihuzunishwa sana na mchezo ule. Wengi hamkuridhika jinsi mlivyocheza katika kipindi cha pili, kwamba Coastal Union walikosa kipindi cha pili chote kwa mchezaji wao kupewa kadi nyekundu, na walitegemea kutokana na upungufu wa Coastal Union Simba angeweza kupata mabao mengi sana kutokana na kipindi cha kwanza walikuwa wako kamilifu, lakini mliweza kuwafunga 3, lakini mambo yakaonekana kuwa tofauti. Hii inawapa mashaka mashabiki wa Simba, huenda mchezo ujao ukawa mgumu kama ule wa miaka miwili, kumbukumbu wa miaka miwili iliyopita dhidi ya John Galaxy ya Zimbabwe, baada ya Simba kushinda mawili ugenini, wenzako wakaja kutandika 3-1 katika uwanja wa Mkapa. Hii inawapa mashaka watu wengi sana wakilinganisha na mchezo wa juzi dhidi ya Coastal Union ambao wengi wanaamini Simba alitakiwa ashinde nyingi au walikuwa na uwezo wa kushinda nyingi kwenye mchezo ule.
Ngojeni niweke sawa mashabiki na kuwatoa hofu. Ile mechi mnamo ndani ya dakika kama 15 19 kama sijakosea Inonga, kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani pale, sikuangalia dakika kwa sababu ni nini scoreboard yetu haionyeshi, lakini nadhani katika dakika hizo Inonga Baka alipata shambulio kubwa sana.
Alipata shambulio la kuchezewa rafu na Haji Ugando. Kibinafsi, kimpira ni kikazi, wale wote walipata na butwa kwa sababu mchezaji ametoka kwenye majeraha na simanzi kajaa nini umia mguu na kutoka damu. Kiwewe tu ile kikazi tu lazima moyo utaijua simanzi. Simba walipotangulia zile goli tatu walicheza mpira ule la kwanza, ile hali ya kibinadamu, kuna hofu na simanzi iliingia, kwa hiyo ile morali fulani inatoka. Alafu cha pili, hawakucheza Simba kwa sababu washaongoza goli tatu, hawakucheza mpira wa kujichosha kwa sababu tuna mechi kubwa mbele inatukabili. Kwa hiyo sisi tulicheza tukimbinu, alafu watu waelewe tu kwamba Coastal Union imeingia pale nao sio kama wamekuja pale wacheza rede au wacheza makida, na wao walijitahidi kurudi nyuma na kublock mipira yetu ile ambayo tuna nini tunaipitisha. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba kuna wasiwasi ya timu yetu na wala sikuona kama kuna tatizo. Walicheza mpira mzuri na walitengeneza nafasi, sema hivyo kwa haikuwa bahati, na Coastal walijitahidi kunini kuziba ile miaya ambayo tunaipitisha nini hizo nafasi. Kwa hiyo ni watoe hofu tu, mpira ulikuwa mzuri, alafu tushaongoza goli tatu. Sisi tunachotaka ni pointi tatu. Umeelewa? Magoli sawa automatic yakija, lakini muhimu sana ni pointi tatu, alafu tuangalie mchezo wa mbele. Kwa hiyo mimi naona kwangu mimi haikuwa tatizo lolote kwa mechi ya Simba.
Okay, ukija kwa watani zako ambao wanacheza dhidi ya Al Merrikh, unaona mechi ya Yanga dhidi ya Al Merrikh ambayo Yanga mechi ya kwanza walifanikiwa kushinda mabao 2-0 ugenini.
Kama waliweza kushinda magoli 2-0 kwa ugenini, na wao pia Al Merrikh wanaweza kushinda magoli 2-0 hata huku ugenini. Kwa hiyo mbungi likicheza tutaona kwamba nani ambaye anaweza kumdominate naweza kushinda. Siwezi kuiongelea sana hiyo mechi. Lakini kwamba kwa kuangalia tu Al Merrikh kama wakijitahidi, wakiweza kuweka umakini zaidi, wanaweza kurudisha goli hizo. Ndio.
Dhidi ya Yanga hii.
Yanga hii da Yanga Africa, kwa sababu wao washazoea kumpa mtu mkono, lakini walipofika kule mkono ulikatika kidogo, kabaki vidole viwili, wakaweza kupata vidole hivyo.
Si ugenini.
Ndio hivyo, ndio maana nikasema kama wao waliweza kufunga ugenini goli 2, na wao wanaweza kufunga huku ugenini goli 2.
Yanga hii ya moto kiasi hichi.
Hii ya moto ambao juzi na Mungu aliwaemesha mpaka dakika 90 huko 89 87 akapata goli 1.
Mwana.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mpira unadunda tu. Mpira sio kutabiri.
Wanasema Al Merrikh anaweza akaja akamfunga Yanga hapa, Yanga mwananchi akashindwa kwenda mbele kwa qualify.
Yote inawezekana. Kwa sababu hata mechi na Al Hilal hivyo hivyo na walifungwa wakati nini, walitoka draw na kule wakafungwa goli 1 Al Hilal wakapita. Kwa vyote vinawezekana.
Bwana, Ntibazonkiza vipi? Mbona kiwango kinaonekana Ntibazonkiza sio yule ambao wana Simba wengi walikuwa wanamtarajia au walikuwa wanamtazama kwenye msimu huu baada ya msimu uliomalizika kufanya vizuri na kufanikisha kuwa top scorer wa msimu akifungana na Fiston Mayele. Ntibazonkiza Saido kiwango chake vipi mpaka sasa hivi? Ola hana bao lolote kwenye ligi.
Ntibazonkiza kiwango chake ni kizuri, hakina mashaka, mtu mpaka kaitwa timu ya taifa Burundi, na ni jambo kubwa sana. Sababu Burundi kuna wachezaji kibao wengi sana, wengine mpaka wacheza nje za nchi, lakini ameonekana Ntibazonkiza anacheza ligi ya Tanzania ameitwa. Kwa hiyo mimi sina mashaka na kiwango chake, na si lazima tuwafunge. Anapotengeneza nafasi Simba ikafunga, Ntibazonkiza mchango wake unaonekana. Anapo create nafasi wengine wakafunga, Ntibazonkiza nafasi zake zinaonekana na mchango wake unaonekana. Anapopata nafasi yeye kufunga, Ntibazonkiza mchango wake unaonekana na juhudi yake inaonekana. Kwa hiyo mimi sina wasi, ligi bado mechi ya tatu. Amepata kiatu kile bado mechi ngapi? Mechi mbili za mwisho. Amepiga goli 7. Kwa hiyo yani usimkatie mtu tamaa.
Watu wanakuambia kwamba Ntibazonkiza umri uzee tayari, yani ana force. Simba kama analazimisha, Saido Ntibazonkiza naye kama analazimisha, lakini tayari
Huyo mzee ndo amechukua kiatu cha amechukua mfungaji bora msimu uliopita. Sasa wewe zetu useme vipi? Na mtu amefunga goli 17. Kwa hiyo yani tusiongelee uzee, tuangalie je mtu performance yake ikoje. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo. Kwa Saido Ntiba yuko vizuri
unaamini ataweza kufanya kama jana?
kabisa bila wasi na Simba hii.
Haonyeshi hizo dalili, hazionekani.
Unategemea akacheza namba ngapi au akatokea wapi? Anatokea pembeni, anatokea wapi kule? Kwa hiyo anapo create nafasi, anapopata, anapotengeneza, yeye ni kiungo. Sio lazima kuna wajibu wa kufunga kwamba kiungo lazima afunge. Striker wapo, kazi yao ni hiyo. Ndio maana Baleke ati ana goli nini mechi 3 goli 5. Ile ndo kazi yake, yule ndo tutakao tumlaumu ingekuwa afunge. Lakini kwa Saido Ntibazonkiza hatuwezi tukamlaumu hata kama afungi kwa sababu yeye ni midfield.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Maisha.